Stori ya tatu kali kuliko nyingine kutoka E-News namhusisha socialites, namzungumzia Tuerny. Pamoja na kuzunguka sana bana, kutembea sehemu tofauti tofauti na nini, amekuwa akisupport issues za vibao kata. Tunaona alikuwa kwenye vibao kata amepiga story na E-News, lakini pia anasema kwamba anapenda kuikuza ile culture na kuitangaza ile culture zaidi na kufahamu mambo mengi kutoka kwenye baadhi ya mambo ambayo anafanya. Ndio maana anajichanganya kila sehemu yani. Umeona, ukiachana na ule uslay ambao anaonekana nao, pia amethibitisha kwamba sasa hivi yeye na producer kutoka Pluto, namzungumzia S2Kizzy, bana, wako kwenye mahusiano, ni penzi fulani vizito sana. Yo, ananyosha maelezo zaidi bana kupitia E-News.
Watu wengi wanajua wewe ni mzungu sana mwanangu. Uswahili leo tumekukuta humu ndani kwa Husna Sargent, vipi?
Actually, I'm supporting a friend. Na, mimi namsupport rafiki yangu Husna, she's my friend. Actually, we've been friending for a whole lot of, for a long time. I'm just here to support. And I'm very much excited.
Ulishawahi kuja kwenye event za namna hii kwa namna yote?
No, this is my first time. I'm very, actually very much excited. Yeah.
Na ni kitu gani kipya ambacho wewe umekiona kwenye hii event na kule tunakofanya video vixen na nini?
The culture actually wanarudisha ile culture actually it makes me, sijui niseme najisikia vipi actually, it's just it brings me back the memories ambazo nakuwa nilipitia wakati nakuwa. So sijui.
Kwani wewe ni Mswahili mwenzetu?
Yeah.
Eh?
Yeah. Yeah.
Tunasikia unakuwa sana nje mwanangu.
Yeah, I travel a whole lot.
Okay. Ni huko ndo unakoishi, ni biashara ama ni nini?
Can we talk about day?
Yes, but kikubwa ambacho yani tunakishangaa ni nilipokuona na maisha ambayo tunayafahamu. Kwa hiyo natamani kidogo Mtanzania ambaye anakuangalia leo afahamu kwamba Tuerny ni mtu gani, ni Mswahili au kule anaishi au ni Mwingereza?
Oh, mimi ni Mswahili lakini as I told you, I travel a whole lot. I like to travel. I like to explore. You know, when you get to explore things, you get to expand your brain and you get to know where to start and where not to start. That's the whole point of exploring things. I don't know, bros. I don't know what to tell you. That's just crazy.
Una enjoy kuona hiki ambacho kinaendelea hapa ulipo?
Trust me, na enjoy. Nimesema mwanzo kurudisha culture kama hivi nina unajua kwa sababu mimi nimezoea sana western culture na kuwa sana na watu tofauti tofauti ambao wengi ni wa western. Kwa kuona watu wanafanya kitu kama hiki nyumbani kwenu, yani it just gives me like, oh, we're still doing it, and then it makes me proud to see my people still doing it. So it's just, yeah.
Na ulitoka Tanzania ukiwa na umri gani?
Okay, asante
Me myself.
Asante wana Kibokata.
Muda kweli. I just muda kweli yani. Yeah.
Jero napenda
What do you mean?
I mean kwamba hiki kibao kata kilivyokuja imekuwa kama sio kwamba tunarudisha asili kama wewe unavyofikiria. Watu wengi wanasema kwamba maadili yanakuwa sio. Sasa wewe uko humu ndani unashuhudia, unaona nini?
Actually, it's a great thing because kuna makabila ni mengi kweli. Na wanachokifanya hapa ni sasa wanasema wanafundisha kitu, lakini unatakiwa wewe mwenyewe uwe inevitable to see kwamba kweli unafundishwa kitu tu tufanya kama unakipokea hicho kitu.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Muhaha.
Kabila lako halijaguswa hapa.
Listen, don't do that.
Utatuonyesha kidogo pale kwamba kabila lako inakuwaje?
Yeah.
Eh? Kwa hiyo tutegemee kukuona stejini.
Yeah, I will. Yeah.
Unapenda kuongelea chochote kuhusiana na mahusiano yako?
Yes. Hapana. Hapana.
Chuki ziondoe kwangu.
Unatamani kuwaambia nini Watanzania kuhusu maisha yako?
Kucheza ruksa tunaruhusiwa.
Wale ambao wanakuona kwenye mitandao ya kijamii hawajawahi kukusikia ukiongea chochote kutoka kwenye mdomo wako.
Yeah.
Tuerny ni mtu gani?
Tuerny ni mtu gani? Why would I start telling people about Tuerny if they don't get to understand what I'm going through? I don't actually, I don't wanna tell people about me. Actually, people will get to know about me through a story, through my Insta line, through my social medias. But to tell you that I'm gonna tell people this is what's gonna happen to me, no. I'm never gonna do that. Yeah.
Watu wakashangaa kwamba unaishi mbele, alafu umekuja shemeji yetu ni mbongo, imekuwaje?
It's all love. I'm in love.
Kwamba huko mbele hatujaona.
All right, it's time.
Malizia ulichotaka kutuambia, wa mbele na bongo vipi kwa ufupi tu.
Hakuna wabongo, hakuna wa mbele. Just ni huyo huyo mtu mmoja.
Tunachokiona ni mapenzi ya kweli.
It's true.